Ni uchambuzi wa magazeti hapa millardayo.com na Ayo TV. Karibu tukikuchambulia habari zote ambazo zimemake headline leo Mei 29, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema neno la mwisho la dada wa bilionea Msuya hili, mama mzazi asema Aneti alimpigia simu siku mbili kabla kifo chake, na katika mazungumzo hayo akamwambia. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Wagonjwa walazwa na maiti wodini. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, neno la mwisho wa dada wa bilionea Msuya, wakati mazishi ya dada wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Anete Msuya, aliyeuawa kwa kuchinjwa yakitarajiwa kufanyika kesho kutwa huko Mererani Arusha, mama mzazi wa binti huyo amesimulia mazungumzo yake ya mwisho na binti yake Aneti mwenye umri wa miaka 30, ambaye ni mtumishi wa Wizara ya Fedha na Uchumi, ni mdogo wa bilionea Erasto Msuya ambaye naye aliuawa kwa kupigwa risasi 13 miaka mitatu iliyopita, na watuhumiwa wa kesi hiyo wamefikishwa mahakamani mjini Moshi. Akizungumza na Nipashe nyumbani kwake kuhusu mauaji hayo, mama marehemu Ndeshu Simoni alisema tukio hilo limemshtua sana na limemwachia hofu kwa kuwa ni tukio la pili kutokea kwa anaye katika kipindi kisichozidi miaka 4. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema wizi kwenye ATM wamkosesha harusi. Chacha Marwa alishindwa kufunga ndoa jana baada ya kukamatwa na wenzake wawili na jeshi la polisi wilayani Mpanda mkoani Katavi Alhamis kwa tuhuma za kukutwa akitumia kadi 19 za ATM za watu tofauti ambazo alishatoa shilingi milioni 3.68 kwenye akaunti za benki. Bwana harusi mtarajiwa Chacha alikamatwa saa 3:30 usiku katika tawi la Mpanda la benki ya NMB akiwa wanachukua fedha kwa kutumia kadi hizo katika akaunti ambazo si mali yao. Na tukiangalia katika ukurasa wa 6 na wa 7 katika gazeti hili la Nipashe, kuna habari ambayo inasema tiketi malipo ya mwezi kuanzishwa daraja la Kigamboni. Serikali imesema itaboresha mfumo wa ulipaji kwa watumiaji wa daraja la Kigamboni, daraja la Nyerere, kwa kuanzisha malipo ya tiketi za mwezi ili kuwapa unafuu zaidi watumiaji wa kila siku wa daraja hilo. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini Tanzania Daima leo kuna habari ambazo zinasema vigogo hawa kutoswa, Rais Magufuli kuweka kando kupisha vijana. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mtoto wa marehemu atoboa alivyowakaribisha wauaji. Maalim Seif, mabomu risasi havituzuii kumng'oa Shein. Hii ni habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad amesema mabomu, risasi na virungu vya polisi havitawazuia kuendesha harakati za kumwondoa madarakani rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Alisema katika kutekeleza azima hiyo wataendesha harakati zao kwa njia ya amani na utulivu wakiwa ndani na nje ya nchi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema boti ya pinduka yaua watano Kigamboni. Watu watano wamekufa maji huku 9 wakiokolewa baada ya boti ya wavuvi kupinduka wakati wakivuka kuelekea Kigamboni jijini Dar es Salaam. Boti hiyo si rasmi kuvusha abiria wanaotoka feri kuelekea Kigamboni, lakini imekuwa ikifanya hivyo nyakati za usiku pindi askari wanapokuwa hawafuatilii. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini katika Ukurasa wa 5 gazeti hili kuna habari ambayo inasema vigogo hawa kutoswa wakati kukiwa na fununu za kuwepo kwa mabadiliko ya baraza la mawaziri yanayotarajiwa kufanyiwa wakati wowote kuanzia sasa na Rais John Magufuli. Baadhi ya mawaziri wenye umri mkubwa wamekumbwa na kihoro cha kutoswa. Kihoro hicho kimeongezeka zaidi baada ya Rais John Magufuli kuweka wazi kuwa anatarajia kuwapa nafasi kubwa zaidi vijana kwenye serikali yake kwa kuwa wazee ndio waliochangia maendeleo duni ya taifa hili tangu lipate uhuru. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, lakini Majira leo limeandika waliofoji vyeti kufutwa kazini, serikali yatangaza kiama, yataka wajiondoe, yazungumza ada elekezi ukaguzi wa vyuo. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema CCM Zanzibar yamvaa Sefu, yatoa tamko la kulaani maagizo ya Pemba, mafuta ya ndege yapo mengi serikalini. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Majira, waliofoji vyeti kufutwa kazini, serikali imetangaza rasmi kuanza kampeni ya kusaka na kuondoa katika Serikali imetangaza rasmi kuanza kampeni ya kusaka na kuondoa katika utumishi wa umma kazini watumishi wote walioajiriwa serikalini kwa kutumia vyeti bandia au kujiondoa wenyewe kabla ya kufikiwa na mabadiliko hayo. Lengo la serikali ni kuzisafisha sekta mbalimbali za utumishi wa umma ikiwemo elimu. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema Maalim Seif atikisa Zanzibar, aanza ziara siku 6, mabomu ya rindima kutawanya wafuasi, baadhi wajeruhiwa. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema wanafunzi 7,000 UDOM watimuliwa, ranchi ya taifa yaingia kashfa ya mkataba. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, habari inasema Maalim Seif atikisa Zanzibar. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad jana alitikiza Zanzibar pale alipoanza ziara yake ya siku 6 katika wilaya ya Kaskazini A na kusababisha polisi kutawanya wafuasi wake kwa mabomu na risasi huku baadhi wakijeruhiwa. Wakati wa ziara hiyo, shughuli za biashara zilisimama kwa muda ili kupisha ziara ya Maalim Seif na mamia ya wananchi wake kwa waume. Wakati wa ziara hiyo, shughuli za biashara zilisimama kwa muda ili kupisha ziara ya Maalim Seif na mamia ya wananchi wake kwa waume walimpokea na kumfuata kila alipoelekea. Na tukiangalia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari ambayo inasema wanafunzi 7,000 watimuliwa UDOM. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimewasimamisha masomo zaidi ya wanafunzi 7,000 wa kozi maalum ya ualimu wa sayansi kwa ngazi ya stashahada na kuwataka waondoke chuoni hapo mara moja. Jana lilitolewa tangazo chuoni hapo likiwataka wanafunzi hao kuondoka kati ya jana hadi leo saa 12 jioni. Tangazo hilo lilieleza kuwa kutokana na matatizo yaliyopo katika ufundishaji wa stashahada hiyo, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi imeamua wanafunzi hao kurejea majumbani na wataelezwa mustakabali wao mapema iwezekanavyo. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambazo zinasema aliyeleta mafuta feki asimamishwa, ni ya ndege atakiwa kuanza kusafisha matanki na mabomba, asipotekeleza itakuwa ndiyo mwisho wa kufanya kazi nchini. Pia mafuta yaliyochafuliwa yaagizwa kuhifadhiwa Tipa. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema bajeti ya maendeleo maji yaongezeka, NHIF kuja na huduma ya mama na mwana. Na tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, habari inayosema msambazaji wa mafuta feki, serikali imemsimamisha msambazaji wa mafuta ya kampuni ya Sahara Energy Resources Limited ya Nigeria aliyeingiza mafuta ya ndege Jet A1 yaliyochafuka na kumtaka kusafisha matanki pamoja na mabomba ya mafuta ya kampuni zilizopokea mafuta hayo. Aidha, imeelezwa pamoja na kutokea kwa tatizo hilo la kuchafuka kwa mafuta hayo, nchi hata Aidha, imeelezwa pamoja na kutokea kwa tatizo hilo la kuchafuka kwa mafuta hayo, nchi haitaingia katika ukosefu wa nishati hiyo muhimu kwa kuwa kuna akiba ya kutosha kwa siku 14 na tayari kampuni ya Puma imeagiza mafuta ambayo yataingia nchini Juni 7 mwaka huu. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema Magufuli ajiandaa kwa lolote, na tukisoma kwa undani habari inasema Rais Dr. John Magufuli sasa anaonekana kujiandaa kwa lolote kutokana na kauli ambazo ameendelea kuzisisitiza dhidi ya watu ambao wamekuwa wakilihujumu taifa kwa njia mbalimbali. Mtanzania Jumapili limebaini hilo linathibitishwa na kauli nzito alizozitoa wiki hii wakati akifungua mkutano wa wakandarasi, na moja ya kauli ambazo ameziongea ni kiti cha urais sijapewa na mtu yoyote, bali kimetoka kwa Mungu, hivyo nipo tayari kutoa sadaka ya mwili wangu kwa ajili ya Tanzania wengi ambao ni masikini. Pia ameongea Tanzania ikiendesha kikwatakwata itafika na nitashughulika kweli kweli kutumbua majipu kila siku. Wazee wameiharibu nchi hii hadi ilipofika sasa. Vile vile amenukuliwa akisema wafanyabiashara wasio waaminifu wakibainika hawatokuwa na ruhusa ya kufanya biashara nchini maisha yao yote. Ni mara 10 nikachunge hata ndege kuliko niwe rais halafu nivumilie uozo unaofanyika. Na akamaliza kusema kuna watu wanaishi kama malaika, ni lazima tuwashushe waishi kama shetani. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Na tukimalizia magazeti ya michezo leo, gazeti la Lete Raha katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema Yanga yawaendea Uturuki wa Algeria, beki la Mazembe la Jasimba, Mourinho bye bye shida Man United. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Lete Raha, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo inasema ni Ronaldo tena. Na Dimba leo ameandika Yanga sasa ni kufuru, nyota wote wala mikataba minono. Habari nyingine inasema Mido hatari Kenya latua Simba. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba, na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari ambayo inasema Ronaldo tu aipa Madrid taji la 11 UEFA. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti leo Mei 29, 2016 hapa millardayo.com na ITV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.